Tumeshinda tena Hakuna mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na kichwa pamoja na mgongo kama mimi.
kwa damu ya mwana kondoo.
Familia yangu yote wananijua.
Yes.
Nikitoka hapa nitapambana na kichwa na mgongo, sitoki, siinuki, nalala tu na garagara kwenye simenti tu. Lakini tangia siku ile tumechukua maji hapa muda mrefu kidogo, baba akasema imani kwenye uponyaji, kwenye kazi, kwenye nini, nikavunja yote. Sasa nilivyomaliza nikasahau kuyatumia yale maji, nikasema shetani mbona mbaya, unaninyima haya maji? Hapana, sikubali. Nikachukua nikajimiminia mwenyewe. Nikasema kwa imani yangu hichi kinachonisumbua lazima kiondoke, kwa jina la Yesu lazima kiondoke. Sawa, nikachukua nikajimiminia. Nilivyojimiminia nikachukua nguo zangu nikavaa, nikaondoka kazini. Nilipoondoka kazini, kila nikikaa naona nguo yangu inavuka, yaani nasikia kabisa mwilini nguo inavuka. Nguo inadondoka kwa nini? Nikijiangalia nakuta nguo iko ninayo. Yaani hiyo hali imenisumbua sana. Mpaka kwenye bajaji, nikikaa kwenye bajaji naona nguo inadondoka. Sasa hii nguo gani ambayo inadondoka mimi siioni? Lakini sijagundua kumbe nimeshachukua uponyaji, nishapokea uponyaji. Mwenyewe sijijui. Kitu gani kinaendelea? Kila nikifanya hivi niko sawa, nikiinama niko sawa, nikifanya hivi niko sawa. Kumbe mimi nimepona sijijui. Nikaanza kupongeza Mungu, nikasema asante Mungu, umeniponyesha. Kwa kweli hakuna ambaye alikuwa anajua ninasumbuliwa na mgongo miaka sijui ni mingapi, wananijua. Siinuki, nageuka kama robot, nazunguka hivi kama robot. Lakini mbeba maono baba yetu na mama yangu, na kuomba sana Mungu akisema jamani, imani imani. Nashukuru Mungu. Baba siku ile anasema jamani, wametendewa wengi na mimi nilikuwepo.
Amen.
Nilikuwepo, nasema ukweli.
Amen.
Baba yangu naomba msamaha. Mama naomba msamaha. Mnisamehe, mimi nilikuwa naficha ushuhuda. Nilishapona siku nyingi jamani. Mnisamehe. Naomba Mungu kwa dhati kabisa sitarudia tena kuficha ushuhuda. Nimepona baba. Baba nisamehe.
Barikiwe sana.
Mama nisamehe.
Neema ya Bwana iwe juu yako.
Nisamehe jamani.
Ndugu zako
Wenzangu naombeni mnisamehe, nilikuwa naficha ushuhuda.
Amen.
Nilishapona siku nyingi.
Amen.
Lakini roho tu ilikuwa inaniambia usitoke. Lakini leo baba naomba kwa dhati.
Barikiwe sana.
Sitazuia tena ushuhuda.
Amina. Wangapi wamezuia ushuhuda upande huu? Katikati ni wangapi wanazuia?
Wengi sana.
Upande ule ni wangapi?
Wengi sana.
Sasa chomokeni haraka sana kabla hamjapigwa na kitu kizito. Mungu awabariki. Bwana Mungu akubariki sana hivi. Barikiwe sana. Amen.